Leo ndio mada tunayoijadili tukiuliza ni vipi ambapo tunaweza kuwasaidia watoto hawa na kuwapa maisha mbadala katika jamii. Si lazima wawe ni hawa ambao tayari wamenusuriwa. Kuna watoto katika jamii, maeneo ambapo tunaishi, tunapata kuna watoto wananyanyaswa, kuna watoto wanapitia dhulma tofauti. Je, ni vipi tunaweza kuwanusuru na kuwapa maisha mbadala? Nimepokea jumbe zenu. Hawa watoto wana uzalendo mzuri sana, wanapenda Kenya. Itabidi wale viongozi kama Waiguru, Duale na Murkomen wangeiga mfano wao. Sijui unamaanisha nini mwalimu wa wino wa Kitengela. Shukrani sana kwa ujumbe wako. Karibuni sana. Ni mama ya watoto hawa ambaye ni Susan Owuor Njuguna.
Asante. Njuguna. Yeah.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Na kando yake ni Charles Odhiambo.
Asante sana Zubeda.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Utakuwa ukitueleza historia yako. Wewe ndiye mtoto wa kwanza aliyenusuriwa na mama huyu. Mtatueleza zaidi. Labda uanze kwa kutueleza. Tumeona hawa watoto wanapendeza sana. Ni watoto ambao wanatupa matumaini maishani. Je, ulianza vipi? Ni nini ambacho kilikusukuma kutaka kunusuru watoto katika jamii?
Kwanza kabisa nataka kusema asante kwa jukwaa la KTN. Asante sana kwa Zuberi kutualika mahali hapa.
Naam.
Enyewe si kawaida, inagharimu mkono wa Mungu, na nataka kusema ni asanti.
Shukrani sana. Naam.
Hawa watoto kufikia hapo sio nguvu zangu, nashukuru Mungu juu ni Mungu amekuwa Mungu mwaminifu na usaidizi wa watu. Ni mimi na kana wao wako like, saizi wako 28 in number. Tuko pale Komaro Phase 3B house number 603.
Naam.
Yeah.
Ilikuwa ni lini ambapo ulianza kuwanusuru watoto na ni nini ambacho kilikupea hiyo motisha ya kutaka kunusuru watoto?
Mi kwanza yangu ilikuwa tu nilianza ile roho ukiwa mtoto inalingana za labda na wazazi. Wazazi wangu walikuwa wanaalika watu tofauti, watu wanapitia hawana chakula wanakuja kukula kwetu. Labda ile malezi, cause mimi nilijipata niko na huruma. Nikaokoa mtoto wa kwanza nikiwa class 6. Nikampata haendagi lunch na hana kitu ya kukula. Nikamwalika kwetu, nikamwambia baadaye ukaange hapa kwa geti ya shule, kuja tuwe tunaenda nawe kwetu lunch. Tukaenda naye lunch, nikamwambia sasa ujifanye hata kwa kulala hauna. Akaanza kulala kwetu. Huyo nikamchukua tukakaa naye hadi ya siku yale watu wengi wanajua ni wetu. Ikaendelea hivyo tu nikiwa shule bado nikasaidia wengine. Kwa hivyo sasa mimi nilipokuwa nikaona, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu ukinisaidia nitapokuwa mkubwa nitaanza tu kufanya kazi ya watoto. Lakini enyewe sikukuwa nafikiria nitakuanza children's home. Nilikuwa naomba Mungu nipate pesa. Venye nilifanya nilipomaliza form 4, nikaamua kufanya automotive engineering, nikuwe mechanics. Nikasomea Nairobi Technical nikamaliza. Ilikuwa nikuwe mechanics, nipate pesa, nikuwe na garage kubwa, kando na garage nikuwe na children's home. Lakini naye Mungu hakukuwa anataka hivyo. Hakuwa anataka mimi mwenyewe nikae na hao watoto. Yeah.
Na mbona Elroi inamaanisha nini?
Elroi ni nimepitia mambo mengi tofauti kwa mapito. Ni mapito. Elroi si jina ya Kimasai. Watu wengi wanafikiria ni jina ya Kimasai.
Naam.
Elroi imetoka katika kitabu ya Genesis 16:13. Unakumbuka ile story ya Hagai Saire alikuwa amefika mwisho alipokuwa na yule mtoto wake, akalilia Mungu na kukachibuka kisima, ikasema I'm the God who sees. Mungu mwenye alimuonekania. That hiyo kuna wakati nilipitia mapito. Kando na kulea watoto kuna mambo yale Zubeda kila mtu anakuaga amepitia. Na nilipokuwa napitia kweli Mungu amenionekania, na mimi nikasema kama Mungu alinionekania hata mimi niweze kuonekania watu wengine. Ile mwangaza nikaweza kupatia wengine tumaini, ndiposa hata wao wakapata tumaini.
Ni mambo ambayo ungependa kuyazungumzia ama ni mambo ya kibinafsi hayo?
Ni mengine ni ya kibinafsi, hatuwezi
Naam, labda tueleze Charles, mlikutana vipi na Susan?
Kwanza Zubeda, shukran kwa kuwa hapa kutualika hapa KTN na haswa kuangazia dhuluma zinazofanyiwa watoto na uozoaji, ambapo visa vingi hupita bila kuzingatiwa ama kuonyeshwa na jamii kujua.
Naam.
Ilifanyika kuwa nilipoteza wazazi 1996, nikajipata niko katika children's home na Susan mama wetu alikuwa na volunteer hapo. So katika lile pumziko la chamcha tulikuwa tunaenda tunazungumza na yeye. So, tukakuwa pamoja akinitia moyo. Nikamuuliza mbona unafanya hii kazi? Juu nilipendezwa na kazi ile alikuwa anafanya. Haswa nilimpa changamoto. Nikamwambia badala ya kukaa hapa, mbona pia wewe usikue kama ule unaweza saidia wengine.
Saa nyingine alikuwa ananiita, ananipa chakula. So nikapendezwa na ule mwito. Nikafurahi sana.
Na umeishi naye miaka mingapi sasa?
Susan tulijuana naye kuanzia mwaka 2005.
Naam.
Yeah, mwaka
Naam. Labda utueleze watoto ambao unawanusuru. Charles amegusia kwamba kuna dhuluma nyingi ambazo zinafanyika sasa katika jamii ambazo hazizungumziwi na nyingine zinazungumziwa, lakini mambo unaona hayabadiliki. Watoto kama hao unapowanusuru huwa katika mazingira aina gani?
Wengine ukiwaona hivi ni Mungu, cause hao watoto wanakuwaga wako chini kabisa.
Naam.
Chikado kukua chini kimavazi, kiafya, chini kwa kila jambo, hata kwa matumaini yao huyu mtoto wengi wao wanakuwaga wamefika mwisho.
Naam.
Na niko na watoto kutoka sehemu mbalimbali, niko na watoto wa kutoka Pokot wasichana. Kuna pastor nilipatana na yeye akaniambia yale mambo watoto wanapitia huko. Nikamwambia mimi si, unakumbuka kuna wakati Pokot na pande hizo kulikuwa na njaa sana. Na mimi nikalia sana, nikasema saa hizo hata sikukuwa hata shilingi ile ilikuwa inatumwa singeweza kutuma. Hata kama ningetuma ingeshikilia kama venye ungetaka ishikilie. Kwa hivyo nikaomba Mungu sana, nikamwambia Mungu, mimi siku moja ukinifungulia njia, sasa hizo nilikuwa nimeanza na akina Charles. Nikaomba Mungu nikasema ninaweza saidia hata watoto watatu wa Pokot ama watano. Nikiwashikilia nipate njia ya kuwaleta hapa. Hawa watoto wakisoma, wakirudi Pokot hawatarudi venye waliko.
Naam.
Cause nitawazungumzia, watasoma, nitajabadilisha maisha yao na niwafundishe jinsi ya kutoa, ya kupeana na hata kusaidia wengine.
Naam.
Na hapo ndipo nilipata pasta mwingine, nikamwambia, tukapatana tu ile ni Mungu acha nilipata kwa kanisa letu. Walikuwa wamekuja kutembea. Akaniambia yale mambo watoto wanapitia. Wengine wanapitia FGM, alafu wanaozwa. Na hao watoto wanapitia mambo mapito sana. Haswa yule mtoto hana mama wala baba. Unajua hakuna mtu analinda haki zake. Huyu anapitia mambo mazito sana.
Naam.
Sasa nikaamua, tukaongea na yeye. Wale walikuwa wanaenda Sunday school, wengine walikuwa wanalisha mbuzi, hakuna wakati hata wa kukula na kusoma. Nikaweza kuwachukua, akaleta, nikaongea tu na watu wa serikali, ile hali ya kuwe na barua hiyo mtoto isikue ati kuna njia tumetumia si mzuri. Sasa nawasaidia watoto kama hao. Kuna wale watoto wengine kama yule mdogo niko naye alitupwa usiku pale Komaro kwa barabara, katoto ka miezi 3. Watoto kama hao, kuna wengine wametupwa, wengine ni mayatima. Watu wengine hawataki kuchukua jukumu kama familia. Unaona huyo mtoto anapitia mambo mazito, labda mama amekufa ama baba. Wanaamua, mama anaamua, baba anaamua kuoa tena. Huyu mtoto anapitia dhuluma. Na anapopitia dhuluma kupitia kwa chief ama kwa wale watu wa community, tunawachukua, tunawasaidia.
Naam.
Kuna wengine hata walikuwa kwa street. Huyo Wambui ana introduce hapa, alikuwa kwa street. Kaka kasichana kana katoa, kalikuwa kwa street. Nilikatoa kwa street. Na unaona huyo mtoto kama tungemwachilia ako na kipawa. Ila hali tu ninaambiaga kila mtu, chukua hata kama ni mmoja Zubeda, saidia pale utaweza, na Mungu naye atatubariki.
Na kuna wale ambao walikuwa pia wameozwa, wanaozwa mapema na familia zao ambao umewanusuru.
Kuna moja tu alikuwa tu hiyo usiku alikuwa ozwe, na diposa tukaweza kumtoa na pasta wakamtoa wakamleta kwetu.
Akiwa na umri gani?
Alikuwa na 10 years, alikuwa na 10 years kama msichana yao.
Naam. Naam. Na ni visa ambavyo mnashuhudia sana vya watoto mnawapata katika maisha kama hayo, wanaozwa mapema. Kuna ile dhulma ya ukeketaji ambayo bado iko katika jamii. Watoto kama hao pia mnawanusuru.
Sasa huwa wa pastor ndio wanajua, cause mimi sasa sijaienda Pokot.
Naam.
Ile kitu wao ndio wanafanya saa hizi, hata wanalia, nikawaambia saa hizi siwezi kuongezea watoto wengine, cause hata nyumba yenyewe nataka at least tunaomba Mungu atuweze kutupanulia ndiposa tukasaidia watoto wengine.
Naam. Kwa hivyo unaishi nao katika nyumba yako na wanasoma, Unawasomesha mwenyewe?
Naishi nao kwa nyumba yangu. Wote wanasoma. Ni Mungu ya wanawasomesha, lakini ni Mungu kupitia njia ya Mungu Zubeda.
Naam. Na mtatueleza mengi zaidi. Charles, ulipokutana na Susan, wewe ni nini ambacho ulikuwa unakitaka hasa?
Haswa ile kitu jambo mtoto ambaye anakosa ni upendo.
Naam.
Unaweza pa mtu kitu chochote, lakini bila upendo huwezi mgusa moyo. Unapea mtoto upendo na unampa ule motisha kwamba unaweza, utafika mahali.
Naam.
Unaona kwamba mtu anakuwa na motisha. Na Zubeida nilianza pale nikiwa mchanga, nikakua. Ni wazazi wangu waliniacha nikiwa mchanga. Lakini hivi sasa kupitia Wasamaria Mwema kama mam na wale ambao wanatusaidia.
Mm.
Nimeweza kusoma, nikakuwa na shahada ya kwanza katika usafiri na utalii kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na chuo cha utalii, na sasa hivi nafanya shahada ya uzamili ya katika utawala wa biashara MBA.
Mm. Mm. Pongezi. Mm. Mm. Naam. Naam. Pongezi sana.
Shukrani Zubeida.
Naam, labda tukikurudisha nyuma kidogo, wazazi wako umesema walifariki ukiwa na umri gani?
Mamangu alifariki nikiwa, ilikuwa 96, na naye babangu nilikaa naye akafa akiwa 2003.
Mm. Mm. Mm.
Na kitu cha kusikitisha Zubeida ni wale ambao wanatwikwa jukumu ya kulea mayatima na watoto wanakaidi huo wito.
Mm. Mm. Naam.
Hata tusema hata kama fisi ni mnyama ambaye anajulikana kwa hulka zake na hawezi mla mwanawe, je, sisi binadamu iweje tufanye hivyo?
Mm. Naam. Mm. Mm.
Ndiposa tunapochukua wale watoto, hujui kesho ya mtu, umlee vizuri, kwa sababu unapolea yatima unapunguza visa vya uhalifu na vitendo vingine ambavyo vinaonekana kurudisha hadhi ya jamii chini, na watoto hawa ndio wanakuza nchi hii.
Mm. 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 Naam. Kwa hivyo wazazi wako walipofariki ni kana kwamba jamii, familia yenu nzima walikutelekeza.
Naam. Naam, vile wako na uwezo pale, na ilifanyika sikuwa na mtu wa kunilipia karo, na nikajipata nikaenda kwa chief wa area yetu ambaye alinielekeza katika children's home, na ilikuwa ni jambo la discouraging kabisa, kwa sababu unapita na unaitwa shule nzuri na unajipata children's home.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. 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 Naam.
Lakini kitu moja najua Zubeida, hatima ya mtu inaweza cheleweshwa, lakini haiwezi zuiwa.
Naam. Naam.
La.